Naam, dakika 2 hivi kabla ya saa 10 saa za Afrika Mashariki na kukaribisha ndani ya taarifa za K24 Mashinani. Jina langu ni Robi Omoni, ungana nasi hadi tamati. Waziri wa Elimu Julius Migos mapema leo alifungua kontena za mitihani ya kitaifa katika kaunti ya Nairobi, ikiashiria rasmi mwanzo wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 yani KCSE kwa wanafunzi zaidi ya 900,000 kote nchini. Waziri huyo hata hivyo amewaonya wadau husika dhidi ya kuchochea au kuchangia katika visa vya udanganyifu mitihanini, huku akisema kwamba unapoendelea, anawaonya yoyote atakayepatikana atakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, amesema kuwa wanafunzi walio katika maeneo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama kama vile Tana River na kaskazini mwa bonde la Ufa watafanya mitihani yao kwenye vituo maalum chini ya ulinzi mkali.
Administration of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination theory papers and practicals commenced on the 22nd of October and is scheduled to be completed on the 22nd of November 2024. This year, we have 965,501 candidates registered to sit the KCSE examination in 10,754 examination centers countrywide. The centers will be served by 610 distribution centers. The contracted professionals administering the examinations have been well briefed. The administration of the 2024 examinations will be conducted under multi-agency approach involving the Ministry of Interior National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT, and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. Any communication on the conduct of the examinations will only come from the Cabinet Secretary, the Principal Secretary, and the CEO, Kenya National Examination Council. To enhance the credibility of the 2024 Kenya Secondary Examination this year, several innovations have been introduced by KNEC that include 1, the distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Securing of all mobile phones in examination centers when the examination is in progress. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area and its precincts. I particularly wish to reiterate that the use of mobile phones in any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception.
Naam, tukisalia katika taarifa za mitihani katika kaunti ya Meru, Kamishna Jacob Ouma na afisa wa elimu Joseph Maki walisimamia usambazaji wa mtihani kwa vituo 412 vilivyo na wanafunzi zaidi ya 29,000. Meru pia ina watahiniwa 12 ambao ni wafungwa na wazee 181 ambao pia wanakalia mtihani huo. Katika kisa cha kusikitisha, mtahiniwa mmoja alifariki mapema leo na wengine wawili walijifungua katika hospitali ya Meru Level 5. Ouma alisisitiza hitaji la uwajibikaji katika mtihani huku akiwataka watahiniwa kote nchini wote kuwa kila laheri.
Tuko na vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha nne. Vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa magulamu, ilhali 15,241 wakiwa mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo vitano. Magereza hayajaachwa nyuma, tuko na Wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na mabenati wawili ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Afisa wote wanaohusika, center managers, supervisors, invigilators, police officers na wale wote ambao wanashirikishwa katika zoezi hili la mitihani wamepewa taarifa kuhusu majukumu yao, na hivyo basi yeyote ambaye atahusika kwa njia moja au nyingine kutaka kukorofisha mtihani, labda kutaka kupiga picha mitihani, labda kutaka kupenyeza makaratasi ama majibu ambayo yametoka kwingineko katika shule, katika eneo ambalo linafanya mtihani, watatwaliwa hatua za kisheria, watakamatwa na kushtakiwa. Wanafunzi waachwe wafanye mitihani yao kwa sababu wamejiandaa miaka yote hii. Asije mtu akaingia pale na ujuzi wake akaja akaharibu mchuzi. Wapishi wengi siku zote mchuzi huharibika, tuwape nafasi wafanye mitihani.
Na muungano wa wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA umeitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwatambua kwa kuwapa walimu wanaofunza katika kambi za wakimbizi nambari za usajili ili kuwawezesha kuhudumu bila hofu. Akizungumza katika kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi linaloendelea katika ukumbi wa Sheikh Zayed Mombasa, mwenyekiti wa muungano huo Johnson Nzioka amesema wengi wa walimu wanaofunza katika kambi za wakimbizi wamehitimu na wana vyeti, ila wanakumbwa na changamoto za kuajiriwa na serikali kwa kukosa nambari za TSC. Nzioka hata hivyo ameshinikiza kufanikishwa kwa mfumo wa CBC, uwekezaji wa masuala ya teknolojia pamoja na kuharakisha kujengwa kwa madarasa yatakayofanikisha elimu ya daraja la 9 hadi la 10.
Same professional development opportunities as the national teachers, ensuring collective effort towards delivering excellence in teaching and learning in those communities.
We should be having enough teachers to be able to handle the CBC classes full. There is a case where you find that we have only one teacher in a school where we have grade 6, I mean grade 7, 8. Next year we'll be having grade 9. Now grade 9 with only 2 teachers. Will that be good actually? So please, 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 I do urge you, please take care of that.
Tunasema tuko tayari kwa sababu tangia tulipoanza daraja hili la saba, daraja la nane na sasa tunaenda daraja la tisa ambalo tumeweza kupata hata vifaa vya matumizi kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaweza kupata mafunzo yanayostahili.
Tilia mkazo sana katika masomo ya sayansi, na waomba pia wazingatie masomo ya sports na creative arts yasije yakasahaulika. Tunahitaji kuwa na maabara ili wanafunzi waweze kufanya zile practical katika masomo yao ya sayansi, ili watakapoingia katika senior school wawe wameimarika katika kitengo cha STEM.
Products need to have, we need to ensure that our products provide nutritional benefit to all children so that they can be able to understand the curriculum, they can be able to focus on the things that are relevant to them, so that they can be at the forefront of technology, this digitization that they're talking about, all of these things that are now within the CBC type of education that we're expecting so much of our students. So we need to also bolster their immunity, we need to bolster their nutrition so that we're ensuring that these children are well taken care of for them to be able to propel us into the future.
Kwingineko, mtazamaji, serikali za kaunti nchini na serikali kuu sasa zimetakiwa kupiga jeki juhudi za miradi ya wanawake pamoja na kuwapa nafasi nyingi za uongozi. Ni katika kongamano la wanawake wajasiriamali ambalo limeandaliwa mjini Kilifi, lengo kuu likiwa ni kubadilisha mbinu mbalimbali za miradi ya maendeleo ya wanawake. Akizungumza katika kongamano hilo lililojumuisha wanawake kutoka kaunti mbalimbali nchini, naibu gavana wa Kilifi Florence Chibule amesema kuwa kongamano la wanawake litaandaliwa kila mwaka ili wanawake wawe katika mstari wa mbele kwenye nafasi za uongozi serikalini Na kuboresha mazingira ya kina mama nchini. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na waziri wa biashara na vyama vya ushirika kaunti ya Kilifi, Clara Chonga, ambaye amesisitiza kwamba kongamano hilo lina umuhimu katika kuinua miradi ya wanawake na jinsi nafasi ya wanawake inaweza kutambulika ikizingatiwa kuwa nafasi za uongozi zimekuwa chache mno.
Celebrate women, lakini zaidi kuhamasisha kwa mambo ya biashara na kujikimu, na hilo ni jambo kubwa ambalo mstahiki gavana wetu Mung'aro katika ile riwaza yake ameangalia, je, ni mbinu gani atakayofanya kuweza kuinua biashara ndani ya Kilifi.
Sisi kaunti tuko na mipango yetu, tuko na kitengo cha biashara ambayo tuko na fund tunaita Wezesha Fund ambayo tuko na 150 million tumekuwa tukiwapatia kina mama. Tunaona sasa tuko na G7, they are very few. Deputy governors wanawake ni kidogo. Mawaziri ni kidogo. As much as the government is pushing to two-third gender rule, it's still a struggle for the woman.
Leo tuko hapa kwa kusherekea wamama wafanyi biashara Kilifi County, na ni furaha pia kuwa hapa, maana wamama kama sisi kukumbukwa wa biashara ndogo ndogo huwa inakuwa ni nadra, lakini tunashukuru tumekumbukwa na tuko hapa tunasherekea na wamama wenzetu.
Biashara kwa mwanamke, mambo mengi yenye ambayo yameendelea mpaka saa nyingine kule wapigwa makofi ndani ya nyumba, we ni mwanamke. Wale wanaopigwa ni wale wenye ambao mtu hana biashara yoyote, lakini kama uko na biashara, mwenzako akitoka akienda akitafuta mpata kidogo, na wewe umetafuta ukipata, mkichanganya pale, huwa hata mapenzi huwa yanazidi kupanda.
Naam, serikali iko mbioni kuhakikisha watoto wote wanaowekwa katika makazi ya watoto yani Children's Home kwa sasa wanapitishwa kwenye mfumo ambao wanaweza kukua kwa njia endelevu ndani ya familia na jamii. Katibu mkuu katika Wizara ya Ulinzi wa Jamii Joseph Motari amesema kuwa serikali kwa sasa inatekeleza mageuzi ya utunzaji wa kitaifa ambayo yatapelekea watoto wote walio katika taasisi za usaidizi kuwekwa chini ya familia na jamii ifikapo mwaka 2032. Miaka miwili iliyopita, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi wa Jamii ilianza hatua muhimu ya mpango wa malezi kwa nia ya kuunganisha watoto kutoka vituo vya watoto yatima na jamii. Wakizungumza katika kaunti ya Murang'a, viongozi na washirika wengine wamedai kuwa safari ya mageuzi mbalimbali na vituo vya watoto yatima ni laini na inazaa matunda na kuwataka wazazi zaidi kwa watoto kushirikiana na serikali.
Bring them to homes, to families where they can be brought up in love, in dignity, and be given the opportunity to grow and achieve their dreams.
The family environment gives children identity, it gives them acceptance, it gives them love and a sense of belonging. And when children grow in a family environment, they are able to grow up as responsible Kenyans, and they'll also have an opportunity to be able to raise their own children. So I would call upon all Kenyans, open your heart, open your home. Let's give every child that needs a family, a family environment.
And so it's something of a beauty to us when we see all these foster parents here, because they have been trained, they know what foster care programming is, they know how to take care of these children. We commit to continue working with the government of Kenya to make sure that the foster care program is effective.
So far, our statistics was giving us 4,021 children, 4,021 children as of June of this year. And in between, we've got a number of new foster parents.
We want to transition children from these orphanages to families and communities. The process is very smooth, and that is why we are here today to tell members of the public that you don't have to buy a child. We have a very bad behavior where somebody sells a human being, yet slave trade ended long time ago. We are telling Kenyans, hakuna kugura mtoto.
Na mkutano wa kitaifa ya ujawazito, uzazi na mwongozo wa vipimo vya ultrasound utakaorahisisha kazi ya wauguzi Wakunga na maafisa wa kliniki kufanya uchunguzi wa ultrasound katika ngazi ya jamii umekamilika. Wakihutubia katika hafla iliyoandaliwa kwa ushirikiano na taasisi ya ushirika wema wa wakfu wa Bill and Melinda Gates, wadau wameelezea kuwa mwongozo huo utakuwa muhimu katika kuwezesha sera zenye ustawi kwenye sekta ya afya. Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema kuwa Wizara ya Afya inalenga kukuza upatikanaji wa vifaa vya uzazi hasa katika maeneo kame.
Launched and discussions on health and the PCS in attendance, Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary.